Watu wengine waliweza kupitia katikati ya ule mto kwa sababu ya vile maji yalivyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa na madhabahu ya Mungu, yana uwezo mkubwa katika maisha yetu, yana uwezo hata kusaidia hata wale wengine katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na sio watu wako tu, sio wewe mwenyewe, sio jamii yako peke yake, hata majirani wako wana uwezo wa kupata msaada kwa sababu ya madhabahu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya madhabahu yetu unaweza kuta ya kwamba watu wanakaa kwa amani, wanakaa kwa imani, wanatembea bila shida kwa sababu ya madhabahu tulio nayo. Atukuzwe Bwana Yesu. Uliza huyo mwingine, madhabahu yako yako namna gani sasa? Praise the Lord. Madhabahu yako yako vipi? Si Mungu atusaidie sana na atupatie neema katika jina la Yesu Kristo, ili madhabahu yetu yawe sawa, madhabahu yetu yawe yanafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka sasa tuende katika jambo lingine leo. Tutasoma kwenye kitabu. We are going to read from the book of Judges. Judges inaitwa kitabu cha Waamuzi. Mlango wake ni wa 6. Tutaangalia aya kadhaa pale katika jina la Yesu. Tutaanzia aya yake ya 25, ama tukianzia aya yake ya kwanza na ya pili, kisha baadaye twende 25, itakuwa nzuri zaidi. Maandiko yanasema hivi, nimesema kwenye kitabu cha Waamuzi, kwa Kikuyu ni Atirĩrĩri Bũrũri, kwa Kiswahili Waamuzi, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Judges. Maandiko yanasema hivi: Again the children of Israel did evil in the sight of the Lord, so the Lord delivered them into the hands of Midians 7 years. And the hand of Midians prevailed against Israel because of the Midianites. The children of Israel made for themselves the dens that are in the mountains and caves and strongholds. Verse 3, and so it was that when Israel had sown, the Midianites came up with the Amalekites and the sons of the east, and they came up against them. Can you read, please?
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Maandiko yanazungumza kuhusu wana wa Israeli nyakati zile na tabia yao vile walivyokuwa. Hawa walikuwa ni watu wa Mungu, walikuwa wamefundishwa kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu, walikuwa wamefundishwa kufuatana na Mungu na kuyatenda yaliyokuwa mema. Lakini maandiko yanasema ya kwamba wakaghairi, wakaacha kupitia katika mapito ya kweli, wakajiingiza katika uabudu wa miungu mingine na wakafanya makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akiwa mbinguni akakasirika sana na akawaachilia hawa wana wa Israeli wakapigwa na Wamidiani kwa muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ikafika wakati wa kupanda na wapendwa hawa wana wa Israeli wakapanda. Walipopanda hivi mashamba yao, Biblia inasema ya kwamba Kukatokea Wamidiani wakajiunga pamoja na Waamaleki, wakaja ili kuwapiga. Na maandiko yanasema ya kwamba wakatoroka sana, wakajijengea mahadaki na kule kwenye mashimo na mapango kwenda kujificha mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma katika aya yake ya 5 inasema hivi, watu hawa vile walivyokuja, walikuja namna hii. For they came up with their livestock and their tents, and they came as locusts in number, both they and their camels were without number, and they entered into the land to destroy it. Hebu soma hiyo.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Aha. Aha. Yes. Mm-hmm. Aha. Yaani wamekuja maadui wengi. Maandiko yanasema ya kwamba ni kama nzige. Juzi tu nakumbuka, nafikiria ni mwanzo wa mwaka ama mwaka uliopita, wakati nzige walipopitia hapa Gige. Mnakumbuka? Bwana asifiwe. Walipopitia katika anga ya huku kwetu, tulikuwa tunaona kana kwamba it is a cloud. Tuliona kama ni wingu kubwa, a cloud of dust, yani wingu kubwa lililokuwa linaanguka. Na ninakumbuka nikiona hata majirani waliokuwa wanaona ya kwamba hawa nzige wameanguka kwao, wanachomoka kwenda kuwafukuza, walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Hata nakumbuka baada ya kusikia ziko, nikatoka nje nikapata huko, nikateremka pale pale chini, nikatokea kwa geti nikateremka pale. Kumbe pale walikuwa nzige wengi. Nikakuwa pale na kamera kuwapiga picha. Sijui nilikanyanga wapi. Walikuwa wamelala wengi, wameanguka wengi. Mara wakapeperuka, nilianguka chini. Yaani ile sauti na kile nilichoona ndio nileta akore hiyo, you know. Bwana asifiwe sana. Nikaogopa. Maandiko yanasema ya kwamba hawa nao Waamaleki pamoja na Wamidiani walipoinuka kinyume cha Israeli walikuwa wengi kama nzige hao ambao ningeanguka mbele zao. Bwana asifiwe sana. Lakini ninapendezwa na Mungu kwa sababu ukisoma mbele maandiko yanasema hivi, ukisoma katika aya yake ya 11, soma hiyo, sitasoma kwa lugha ya Kiingereza, soma.
Ehe. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra.
Malaika wa Mungu akaenda akaketi katika ule mwaroni uliokuwa Ofra.
Yeah. Uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Yaani kuna jamaa ambaye anaitwa Gideoni ambaye alikuwa katika sehemu ile inaitwa threshing hall. Threshing hall, eh? Yaani ni mahala ambapo ni pa kupepetea ngano. Alikuwa anavuna, anaipepeta huku akienda kuificha. Bwana Yesu asifiwe. Ili isionekane na hawa ambao ni maadui Waamaleki pamoja na Wamidiani. Na maandiko yanasema hivi, malaika akashuka akakuja akakaa kando yake. Soma.
12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamtokea Gideoni akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Naam. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Yes. Akauliza, unaniita mimi ni shujaa? Na nataka niangalie, hebu tazama kwanza. Huyu Gideoni amejificha, hata haendi kupepeta ngano waziwazi. Niko ya ni hao no niko ya raia. Yaani ngano ni yao, lakini anaiba, anaenda anaipepetea mahala ambapo pamefichwa. Yaani huyu ni shujaa ama ni muoga? Bwana asifiwe. Yaani jamaa, hey, yaani ukinikuta kwangu nikiwa kwa lile ghala mahala ambapo mama anaweka mahindi. Unajua kila mtu kuna mahala pake anawekaga vitu. Sasa unikute pale ninaimba, ni kama kuimba ungesiri atia? Pastor ni aranjĩrĩirie kũnyua kanyamu nĩ kũiya araiya atware handũ harĩa hatangĩmenyeka. Yaani ninaonekana nikiwa muoga kwa sababu kama si mali ni yangu. Kwa hivyo nikitaka kuchukua ni nani ataniuliza? Bwana asifiwe. Lakini huyu amejificha pale na anasema ya kwamba malaika anamtokea, Anamwambia wewe shujaa wa ajabu. Anamuuliza namna gani? Wewe unasema Mungu yuko pamoja nasi, yuko nasi namna gani? Kwani ile maneno tuliyosikia yake akiwapigania watu wake, kwani ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hata leo kuna watu wanauliza, kwani Mungu aliyeweza kutenda maajabu yuko wapi? Ninasema bado Mungu yuko. Atukuzwe Bwana Yesu. Mungu aliyetenda miujiza, Mungu aliyefufua wafu, Mungu aliyeponyeza magonjwa, bado leo ako na anafanya kazi. Atukuzwe Bwana Yesu. Shida ni kwamba Waisraeli walikuwa wamejichanganya, walikuwa wameachana na Mungu wa kweli, wakajiingiza katika miungu mingine, miujiza na ishara zikawaondokea. Atukuzwe Bwana Yesu. Tajĩrĩra ũcio ũngĩ, Ngai no areka ciama nginya ũmũthĩ. Praise the Lord. Inalingana na vile unavyokaa na yeye. Hello? Ũrĩa ũraikara na wega na Ngai ũguo nĩguo gũthiaga. Praise the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba wakamlilia Mungu, naye Mungu akasikia, akatumana kwake huyu jamaa anayeitwa Gideoni. Na maandiko yanasema hivi katika aya yake ya 25. Sasa nina haja sana na hapo.
25
20, 20, 24, 24.
24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu.
Aha. Yes.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri.
Songa mbele.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni.
mtwae ng'ombe wa baba yako,
Sasa wamezungumzana malaika, wamezungumzana pamoja na Gideoni mpaka imefikia mahala wameelewana. Usiku ule malaika akamtokea kwa ndoto akamwambia, sasa nataka unijengee madhabahu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninazungumza kuhusu nguvu zilizoko katika madhabahu. Watu hawa kwa sababu ya kuwa na madhabahu ya kigeni waliweza kupigwa na maadui, lakini alipoanza kujengea Mungu madhabahu mambo yalianza kubadilika. Soma.
mtwae ng'ombe wa baba yako,
Mtoe ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
ng'ombe wa pili. Aha. Hebu sikiliza hapo. Kumbe watu hawa walikuwa na miungu ya kigeni, ni mare na ngai ingĩ cia Baali. Ndio maana Mungu anazungumza na Gideoni, anamwambia amka uende ukanijengee madhabahu, kisha uangushe madhabahu mengine yote ya Baali. Halo? Atukuzwe Bwana Yesu. Tajĩrĩria ũcio ũngĩ, kwanyu nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩthamakaga? Atukuzwe Bwana Yesu. Aya. Sijui, na ni vizuri nitamke haya mambo ambayo yanaonekana yakitukia katika kila familia na katika kila area, kuna madhabahu yanayo operate. Bwana asifiwe. Unaweza kuta ya kwamba wale ambao wamejishikamanisha na Mungu, madhabahu hayo ya Mungu yani nitumie neno gani hapa ambalo ni mwafaka, yanasababisha mambo yanayowazingira kwa wakati ule. Ugakoraga kigongona kiria wĩnakĩo nĩ kĩratũma maũndũ mekĩke, maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie. Atukuzwe Bwana Yesu. Madhabahu ya Mungu yana uwezo wa kufanya mambo yakabadilike katika maisha, na pia madhabahu ya miungu ya kigeni, miungu ya shetani na ibilisi, ina uwezo wa kufunction. Bwana asifiwe. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, kwanyu iko nini? Ai, kai hau warigwo. Simuulize. Kwenu kuna madhabahu gani? Ni madhabahu gani Mungu amejengewa? Atukuzwe Bwana Yesu. Kuna madhabahu ambayo yalijengwa. Na hapa ndipo nilizungumza katika Jumapili, nikasema ya kwamba kuna maneno ambayo katika mafundisho haya nitayaleta ambayo hayatafurahisha sana, kwa sababu wazazi wetu, wazazi wa wazazi wetu, kuna madhabahu waliojenga katika nyumba zao. Niguo Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ na magongona mambararĩtio nĩ aciari aitũ aguka na aguka, na nĩ maoperataga nginya ũmũthĩ. Kama haujaweza kubomoa hayo madhabahu, hata leo yana uwezo wa kufanya kazi. Bwana asifiwe.
Ndio maana unakuta ya kwamba katika familia moja unasikia gũkũ mũndũ ahika no nginya akauma kwa mũthuri na anatoka akiwa na watoto. Ni kweli? Unakuta ya kwamba ukienda kuangalia shosho ndivyo alifanya, mama yake ndivyo alikuwa amefanya, mtoto yake ndivyo amefanya. Every firstborn katika familia hiyo, kama ni msichana, unakuta ya kwamba lazima afanye mambo ya aina hiyo. Unajua shida ni nini? Shida sio hawa watu, ni madhabahu yaliyokuwa yamejengwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Unakuta ya kwamba katika familia ugakoraga andu hari mukuire andu makuaga naguo, ha? Hawaenendi katika miaka ya uzee, makuaga maria nini. Na hii ni roho mbaya. Kuna madhabahu yanayofanya kazi. Bwana asifiwe. Madhabahu yanayokuzingira yana uwezo wa kuinfluence your environment, yana uwezo wa kusababisha mambo yatendeke katika familia. Bwana asifiwe. Lakini sisi tulio katika Kristo tuna uwezo wa kubomoa hayo madhabahu na kujengea Mungu wetu madhabahu mengine yatakayotamalaki na kunena mazuri juu ya maisha yetu na jamii zetu katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ukiangalia mambo mengi mpendwa, utapata mambo haya. Kuna hii miungu ya kale ambayo ilikuwa siku zile, na niho andũ aingĩ marenda gũtũcokia, na ũgakora rĩu tũrerwo tũcoke kwa ngai icio acũcũ moimire. By the way, mimi nimefundishwa na mzazi na nimeletwa katika kanisa na kũu nĩkuo ngũrĩire. Nataka niulize swali hili, acũcũ acio matigire maũndũ macio nĩ kũgũrũka magũrũkĩte? Mũtinjokerie, zinawauliza swali. Walikuwa na kichaa kana handũ mathũkire atĩ magĩtigana na magongona macio, wakaachana na hayo madhabahu? Nĩkĩ gĩkĩ tũrona thĩinĩ wamo madhabahu hayo ambayo yalikuwa hao waliyaacha wakakuja kwa Kristo sana? Bwana asifiwe. Nina shida kubwa sana hapa, na muthikiririe Agikuyu, munisikilize hapa. Ni watu gani ambao wamebarikiwa sana katika nchi ya Kenya? Ni kabila gani? Si tuongee ukweli. Ni arĩkũ marathimitwo piũ? Halo? Ni akina nani wamebarikiwa kabisa? Ni Wakikuyu sana. Mpaka nilikuwa nasikia hadithi, sijui kama ni za Abunuwasi. Walikuwa wanasema ya kwamba Wakikuyu wanapewa pesa na serikali. Ati unasimama tu kwa ukuta, unabonyeza ukuta namna hii na kutetea pesa. Ni serikali inapeana pesa. Serikali gani? Unajua ni nini? Ni kwa sababu tulijua kujishikanisha na Mungu aliye hai. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni arĩkũ matiganire na mira 100% katika nchi yetu ya Kenya? Ni arĩkũ matigĩte? Si ni Wakikuyu? Niulize swali hili. Niko mũraigua kwĩna jamu? Niko gũkoragwo na jamu? Ni wapi kuna jamu katika nchi yetu ya Kenya? Jamu kubwa. Enda Nairobi uangalie jamu ya watu wakienda Kikuyu, wakienda Thika, wakienda Kiambu. Ule waigua Githumo kwĩna jamu. Umewahi sikia Mombasa kukiwa na jamu? Umewahi kusikia Eldoret kukiwa na jamu? Umewahi kusikia Turkana kukiwa na jamu? Kwa nini jamu iko Nairobi kwa njia ya Wakikuyu? Ni kwa sababu waliachana na miungu ya kale wakajishikamanisha na Mungu anayebariki. Atukuzwe Bwana Yesu. Tusidanganyike, turudi kwa hiyo miungu ambako baba zetu walitutoa. Niĩ nĩ ndarega Ngai kanitha tutigetikire gucokio kuri ngai icio cigũtũthĩnia. Atukuzwe Bwana Yesu. Madhabahu ya miungu mingine ni mabaya, yana uwezo wa kukuletea laana, yana uwezo wa kukufanya uwe fukara. Ni unaona ũrĩa ciana citũ ithomire, watoto wetu wanaendelea kusoma. Atukuzwe Bwana Yesu. Tusikubali kurejeshwa nyuma. Tukiwa na madhabahu ya Mungu aliye juu, yana uwezo juu ya kila jambo katika jina la Yesu. Amen. Hebu endelea kusoma. Akaambiwa ya kwamba angushe miungu mingine yote.
Okay. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
Akamwambia, wewe toa ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
kisha uangushe madhabahu ya Baali.
Aha, no nginya tuigue.
Aha.
Hapa lazima tusikizane mpendwa. Ambia huyo mwingine lazima madhabahu mengine yaanguke.
Lazima tuangushe madhabahu mengine.
Ambia huyo mwingine, you know confession is possession. Unapozungumza mambo hayo yanatendeka. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Njĩrĩra ũcio ũngĩ magongona mangĩ no nginya magwe thĩ. Nakĩo kĩgongona kĩa Jehova Ngai kĩambarare. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu soma hapo.
Basi ukaiangusha madhabahu ya Baali
Uangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera
na ukaikate Ashera.
ile iliyo karibu nayo,
Aha.
ukamjengee Bwana
Baada ya kubomoa madhabahu hayo, kuna kazi nyingine unayohitajika kuifanya. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hiyo.
Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii. Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba huyu jamaa baada ya kuambiwa akabomoe madhabahu hayo, aliweza kuyabomoa ndio, lakini kwa sababu ya uoga hakubomoa mchana, aliweza kuyabomoa usiku. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba usiku ule, asubuhi na mapema, watu wa jamaa yake na majirani walipoamka wakakuta ya kwamba madhabahu yameanguka. Wakasema, ni nani ambaye amefanya hii kazi? Ripoti ikafika ya kwamba ni Gideoni. Wakasema ya kwamba mlete na huku nje ili tuweze kumpiga kwa mawe kwa sababu ameharibu madhabahu. Lakini napendezwa na baba yake Gideoni, akawaambia kama Baali ni Mungu, kama Ashera ni Mungu, basi simuachilie wajipiganie. Atukuzwe Bwana Yesu. Kuanzia siku hiyo mambo yakaanza kubadilika katika upande wa wana wa Israeli. Atukuzwe Bwana Yesu. Biblia inasema alipomalizia kujenga yale madhabahu, Mungu akamwambia, sasa nataka unitwalie watu watakaoenda kupigana vita pamoja nawe. Na wakatokea watu wengi 20,000 na wakakuwa pale. Mungu akawachunja, wakasalia watu 300. Akasema ya kwamba hawa ndio nitakaoenda nao kupigana. Na wanaenda kupigana na kikundi kikubwa sana cha maadui ambao maandiko yalisema ni wengi kuliko nzige. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni aingĩ gũkĩra ngigĩ. Watu 300, maandiko yanasema ya kwamba wakaondoka. Mungu, hebu tusome hii napenda sana. Hallelujah.
Amen.
Mlango wake wa 7:22. Walipoenda pale, nisome tafadhali.
Okay. 7:22 inasema wakazipiga zile tarumbeta 300.
Kumbe Mungu akasema ya kwamba wajiweke tayari, kila mtu akiwa amebeba tarubeta yake. Amen.
Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu.
Hebu sikiliza. Walipojengea Mungu madhabahu, hata hawakuhitajika kupigana vita wenyewe. Please, I want you to look at me. Dorai yaleni, niangalieni mimi. Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba walipoenda kupigana vita, hawakupigana vita wao wenyewe, kwa sababu kila mmoja alishika tarubeta yake na wakaipiga. Walipopiga watu 300, Mungu akafanya kuwe na jambo katika kambi ya maadui. Soma.
Bwana akaufanya upanga wa kila mtu
Upanga wa kila mtu ukainuka juu ya mwenziwe.
uwe juu ya mwenziwe.
Yaani maadui wakachukuliana panga wao kwa wao. Bwana asifiwe. Tunapojengea Mungu madhabahu hatupigani vita.
Amen.
Tujiri ũcio ũngĩ twakĩra Ngai kĩgongona tũtirũaga mbara. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũrũagĩrĩra. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the name of the living God.
Amen.
Hizi ndizo nguvu zilizoko katika madhabahu. Unapojengea Mungu madhabahu, madhabahu yanakutetea. Madhabahu yanapigana vita vyako. Madhabahu yanapiga hatua mbele kabla haujafika. Unakuta ya kwamba maadui wametawanyishwa na madhabahu ambayo umejenga. Atukuzwe Bwana Yesu. Madhabahu ya Mungu wetu yako na nguvu kuliko madhabahu mengine. Madhabahu ya Jehova, madhabahu ya Yesu Kristo yako na uwezo leo, Yako na uwezo kesho, yako na uwezo milele, katika jina la Yesu. Ni mambo gani unayopitia katika maisha yako? Kuanzia leo jengea Mungu madhabahu yaliyo ya kweli, yaanze kukutetea katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tunapoomba, unapozungumza na Mungu, unapomwambia ya kwamba ninajua ya kwamba kwetu kuna madhabahu haya. Pengine unajaribu biashara haiendi, kumbe ni kwa sababu ya mazingara, kumbe ni kwa sababu ya mambo ambayo yamewazingira. Kuanzia leo jengea Mungu madhabahu yake. Horiba shandara baburi arimazaya. We give you all the glory, our Father. We worship your name, dear Lord. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umeinuliwa sana Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakupenda sana. Madhabahu haya ambayo yaliyotengenezwa na Gideoni yakafanya kazi katika maisha yake, inaombi hili nikiwa mbele zako katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba utanisaidia. May you help me, O God, in the mighty name of the Lord Jesus. Inaomba ukuu wako, inaomba uwezo wako kwa njia kubwa na ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa madhabahu mengine ambayo yaliyo kinyume, tunayabomoa mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ambayo yamejisimamisha, madhabahu ya miungu ya kigeni yakaanguke mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu katamalaki katika maisha ya wapendwa hawa, katamalaki katika nyumba zao, katamalaki katika ndoa zao, katamalaki katika kila sehemu, katamalaki ewe Mfalme katika jina la Yesu. Tunabomoa madhabahu mengine, tunayabomoa sasa, tunayabomoa sasa, tunayabomoa sasa, tunayabomoa sasa, tunayabomoa sasa kwa imani katika jina la Yesu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante El Shaddai, asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu una uwezo wa kutenda. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu unaweza. Tunakutumainia kwa njia kubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Pokea heshima, pokea utukufu Mwokozi. Ninanenea madhabahu yoyote yaliyo kinyume na wapendwa hawa, yote ninayaangusha katika jina la Yesu. Madhabahu mengine yote yasiyo yako ewe Jehova yakaanguke saa hii katika jina la Yesu. Wewe unayetetea watu wako, anza kuwatetea. Unayepigania watu wako, anza kuwapigania katika jina la Yesu. Tunanena kuanzia leo, tumekujengea madhabahu mapya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko pamoja nasi na hujamkubali Kristo, nataka nikueleze maneno haya. Kuna nguvu katika madhabahu ya Kristo. Kuna uweza katika madhabahu ya Kristo. Tunapojishikamanisha naye, mambo yanabadilika. Jishikamanisha na Kristo, mambo yako yatabadilika. Unaweza rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, uliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, ninakutumainia. Ingia ndani yangu ukanisaidie. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Lakini pamoja na hivyo, unaweza kuingia katika YouTube channel yangu ambayo ni Reverend Godfrey Kim. Ukienda pale unaweza kupata mafundisho yangu na yetu mengi sana, pamoja na services nyingine ambazo zitakazokubarikia, na tafadhali unaweza kusubscribe katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Shalom. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi.